Leo tumeamua kumfuata ndugu yetu wa faida kabisa Chino Wanaman, na tuna mengi ambayo tunaenda kuzungumza naye hususan kwenye muziki, maisha na vitu mbalimbali ambavyo Chino anavifanya. Mambo vipi ndugu yangu?
Poa poa.
Msuka.
Zuka.
Leo nimekuibukia nyumbani ndugu yangu.
Nadhani umeona maisha halisi.
Mm. Sure.
Yeah.
Watu bwana wanakuangalia kwenye level kubwa sana Chino. Nadhani wewe mwenyewe unaona watu mtaani wanakupenda. Mimi nimetoka kuzungumza na wewe hapa. Hii ni baraka pia inaonyesha kwamba Chino umefika kwenye level fulani. Nataka nifahamu kwanza comment yako ya kwanza kwa watu ambao sasa hivi wanakufuatilia na wanapenda kazi zako, una zawadi gani ya kuwapa kwa mwaka huu?
Nimejiandaa na zawadi ya EP, lakini pia naamini watu wanatupenda, au sio bwana?
Sawa.
Wanatusupport kila siku, so sisi pia tupo kwa ajili yao na tunaishi kile ambacho wanakifanya kwa ajili yetu.
Sawa. Mara kadhaa huwa nikifanya interview na wewe, kauli yako kubwa unasema kwamba unapenda kurudisha kwa jamii. Mimi nimefika hapa nimekutana na kina Dogo Noma kama 20 hivi wako chini wana dance hapa. Hii yote inaonyesha kwamba kile unachokipata unagawana na wenzio.
Yeah.
Na hii itakuwa kwa mwendelezo kwa Chino, kwa sababu siku tunakutana Wasafi ulituletea msanii na ulitoa goma kali sana. Nataka nielewe mwendelezo wa hivi vitu.
Yeah, mi always ni kila siku, haya ndo maisha niliyochagua. Yaani hata kama kesho nisipokuwepo duniani, nitakufa nikiwa naishi katika maisha haya. Haya ndo maisha ambayo mimi nimechagua. Napenda kuishi na watu, napenda kusapotiana na vijana wenzangu. Naamini watu wanaotusapoti, wanasapoti watu sahihi sana sana, na waendelee kutusapoti kwa sababu nyinyi nadhani umejishuhudia, au sio bwana? So this is life. Imetokea tumekula milo miwili mmoja, lakini ndio kilichopatikana, tunakula kwa pamoja. Mradi kila mtu ana relax, kila mtu ana enjoy, kila mtu apitie maumivu makali zaidi, kwa sababu kusema kuto kupitia maumivu makali kabisa, kuto kupitia ni uongo.
Sure.
Bado tunapambana, bado sina watoto wa kiume, bado maisha yana changamoto, yana vitu kibao. So at least basi tupunguze baadhi ya vitu tuweze kuishi, tu enjoy.
Kipindi cha kati watu walikuwa wamekuweka vibaya na Marioo, lakini mimi nilikuwa ni muumini mkubwa sana mtaani, kwa nasema mimi sidhani kama Chino anaweza kawa yuko serious hivi.
Yeah.
Actually hata leo nilipofika nyumbani kwako nimeona Toto Badi amefika hapa.
Yeah.
Nataka nielewe still mazingira ambayo Chino ameyaweka kwa Marioo ni misingi ya maisha yao ambayo yatakuwa na mwendelezo kwenye upande wa burudani tu na maisha yao ya private.
Yeah.
So kuna project yoyote baina yako na Marioo, kwa sababu tumewaona chemistry yenu nzuri na kazi ulikuwa unafanya na Marioo zilikuwa zinaenda sana. Kuna project yoyote hapo kwenye EP?
Yeah. Lazima iwepo. Ni ndugu yangu, ni bosi wangu, au sio bwana? Ni mwanangu, tumetoka mbali, au sio bwana?
Yeah.
Kwa hiyo lazima iwepo, yani 100%, yeah, kwa asilimia kubwa sana itakuwepo.
Chino, nadhani tulikuwa tumepiga story Masaki pale kwenye baby shower ya Paula shemeji yetu, na ulizungumza mengi kwamba tunamsubiria mtoto wenu.
Yeah.
Nataka nipate comment yako. Mtoto amekuja kike afu baby kabisa, hatari kabisa. Marioo amekuwa ana furaha sana kwa kipindi hiki. Nataka nipate comment ya baba upande wako, wewe una comment gani ya kumpokea mtoto wenu, lakini pia kubwa kumtakia heri mama yetu Paula kwenye hili?
Ni jambo la furaha, wanawake sote tuna furaha. Ni tayari familia imeongezeka, ni jambo zuri. Unajua mtoto wa kike ni mama pia, ni mtu ambaye anakuwa karibu pia naye sana kwa wazazi. Na unaambiwa duniani katika asilimia 80 katika 100, katika asilimia 80 ya wasichana ndio ambao wanakuwa kwao, tofauti na watoto wa kiume wachache sana ambao tunakumbuka zao, lakini asilimia watoto wengi wanakuwa wanaangalia maisha yao mengine na mke wake na mengine sio familia.
Tunakumbuka wazazi.
So ni baraka kuanza kwa mtoto mwanamke. So furaha kubwa sana. Tunamtakia kila la heri shemeji yangu Paula. Naamini alichokifanya ni kikubwa sana na ataona faida yake baadaye.
Sure. Tumeona hata mazungumzo ambayo tuliongea na bosi wako hapo chini, alisema kwamba sasa hivi pumzikeni kwenye masuala ya kunifanyia interview, muda ukifika tutaendelea kufanya. Ametenga muda mwingi sana kwenye kuangalia mtoto wake sasa hivi.
Unahisi pia hata ukaribu wako na yeye umepungua kiasi kikubwa kwa sababu ameamua kuwekeza sana kwenye kulea mtoto?
Hapana, hujapungua. Sisi ndo tunaenda pale kuendelea kucheza cheza na mtoto na yeye kwa ajili ya kumliwaza. Unajua sisi tumezoea kuishi pamoja mara nyingi, iwe kwa raha iwe kwa shida.
Sure.
So kwa bado pia huo wakati wa kumlea mtoto pia tuko pamoja ya
Mko pamoja. Sure. Sawa. Tukitoka kwenye issue ya Marioo, Chino umekuwa ukisupport sana kazi za Diamond hata kama hujawahi kufanya naye, na mara kadhaa ulikuwa unafanya interview ulikuwa unasema kabisa mimi namheshimu sana Diamond. Love ambayo niliona siku ile pale maeneo ya Kijitonyama kwenye ilikuwa ni sound check nakumbuka, alikukumbatia, alionyesha kabisa kwamba hana tofauti na wewe. Nataka nipate comment hii. Watu fulani walikuwa wanataka kukushindanisha na hao watu wakubwa, lakini ulikuwa unalikataa sana. Nataka nielewe support ya Diamond kwenye mziki wa Chino, lakini pia Chino anamzungumziaje Diamond Platnumz?
tunazungumzia kila siku, tunamzungumzia na watu wengi wanamzungumzia vizuri, ni mtu mzuri tu, sio? So sina cha zaidi, maana unasema ukiongea sana unaweza ukaharibu.
Unaweza ukaharibu, sure.
So yes, so ni mtu poa kama ulivyoona, alafu sina tatizo naye, naheshimu, tunakuheshimu bwana. Na tunafurahi kuona muziki unaendelea kuwa na amani, kuwa na upendo. Nyinyi pia muendelee kuwafanya wasanii wenu wapendane, wawe sawa.
Wapendane.
Hiyo ndio njia pekee mzee ya kutokuwaumiza kichwa, kwa sababu wao wanatakiwa sasa hivi waumize kichwa kuhusu West, so waumize kichwa kuhusu kuchekana wenyewe kwa wenyewe, unanielewa?
Sure, kabisa.
Sijui hawezi kuzihandle stress mbili, na nafikiri Nigeria wangekuwa wanaweza kufanya hivyo vitu, wangekuwa na stress mbili sasa na wasingefika pale walipo, lakini wao walibaki na stress moja tu ya kupambana kutoboa duniani, au sio bwana? Wenyewe kwa wenyewe kulikuwa hakuna stress, hakuna mashindano, hakuna kukerana, hakuna kuombeana mabaya. Kwa hiyo hili pia tunahitaji na Bongo pia, kwa sababu sasa hivi unaona tunaendelea kunyanyuka, tunabisha, yani tunabisha, japokuwa tunakunjiwa sana huko juu.
Nje huko.
Yes, wewe unaona, au sio bwana?
Kabisa naona. Sure.
Na wasanii wetu wakali wako wengi, lakini unakuta katika show zao wanataka kumchagua mmoja au wawili, hapo wengine wao wanachukua kibao na hawana show kali. Wao sio wafanyaji show kali. Sisi huku ndio kuna wasanii wanaweza kuperform vizuri, wanavaa vizuri, wana muonekano, wana kila kitu. Wanyamwezi, au sio bwana? Watu wengi sema wenzetu wana hela tu nyingi, na kwa sababu wanasapotiwa sana ndio maana wenzetu wanafanikiwa sana, wanaonekana kama noma.
Kuna kama Chino hapo amepo. Sure.
Lakini ukiangalia sisi wenyewe, sababu hata ukiangalia Nigeria hakuna dansa yoyote ambaye anaishi kama ambavyo mimi naishi, au sio bwana?
For sure mwanangu Chino, mimi mwenyewe nakusupport sana.
Haya, Ghana sijui wapi, lakini Tanzania wapo madansa ambao tunaishi hivi, unanielewa sijui.
Kabisa.
Sasa kwa imagine tungekuwa tumetoboa na kule ambapo wao wanafika inakuwaje?
Tayari.
Au sio? Kwa hiyo tusidharau wasanii wetu, endelee kuwa support hata kama anapiga show ile sio ile, lakini ni msanii mkali na ni mkubwa. Ukimpeleka huko kwa watu wenu ambao mnaamini wa huko, hao wanakaa vile vile. Ndio maana unaona wanaogopa sana. Wasanii wenyewe sisi wenyewe nani wa mashabiki wa Tanzania tujitambue, tuwaweke pia vipaumbele wasanii wetu, au sio bwana? Tuwaamini, watuamini pia wasanii wao na madansa wao kwamba sisi pia tuna uwezo wa kufika worldwide. Wakiweza kutuamini tunafika huko.
Support ianzie nyumbani.
Ya, inaanzia nyumbani.
Sure. Hapo hapo Chino, mimi kwenye hili swala la support, hata vyombo vya habari tunatakiwa tuliangalie hili, kwa sababu Chino amezungumza tu kwenye wananchi, lakini hata sisi waandishi muda mwingine tunawavunja moyo.
Yes. Yeah. Yes, yeah, kabisa kabisa, mnavuja moyo kweli wasanii wenu. Mnatakiwa mwasupport sana vitu vyao. Naambia kwa sababu hii itawalipa hata nyinyi mtaanza kukua. Wanapokuwa wasanii wenu wengi. Kwa Afrika ni mablog yao South Africa yanakuwa wapi yanakuwa kwa sababu wasanii wao wakubwa. Wakimhoji hapa wanaangalia dunia nzima. Na nyinyi sisi tukikua kama hapo kwa interview ujue nchi karibia East Africa nzima au inaangalia.
Sure.
Kwa hiyo
Moja historia yako nadhani kama unaikumbuka, ulivunja historia kidimbwi pale, Chino alijaza sana. Hongera sana bro. Najua siku ya EP sijui itafanyika wapi, lakini najua itakuwa ni bonge la surprise kubwa sana.
yeah, kabisa, na ni kiukweli nimeplania kwetu kwa sababu hakujawahi kufanyikaga show kubwa huko Ifakara Morogoro. Sasa hili niliplani sana show yangu ya kwanza ya EP Ifakara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwezi wa 7 huko.
Hii Inshallah. Kumbe wa nyumbani ndugu yangu, sababu mimi natokea Kiberege, unanipita kidogo naenda Ifakara.
Yes, jirani, sio mbali, sio mbali, jirani.
Sawa. Kwa nini nyumbani? Na unajua Morogoro ametokea wasanii wengi, Bright ametokea kule, Bere ametokea kule, wengi sana wametokea Morogoro, lakini sikuona kurudisha hilo. Umefikiria nini ukasema wacha nikafanya nyumbani kwenye hilo?
Wao nao wana mchango wao katika hiyo, siwezi kusema wao ni wajinga. Mimi ndo mwelevu zaidi kwa kuweza kutaka kukamilisha hili, but kila kitu kina changamoto zake na kila mtu ana msaada wake ambao ameufanya umesaidia katika sehemu yake. So Brother Nine, Stamina, Light ni watu pia ambao wameplay kwa aina fulani, kuna vitu wamevikamilisha kuendelea kutoa mwanga na moyo kwa vijana ambao wanatokea maeneo ya Morogoro kuweza kuendelea kujipush na kupambana na kuamini inawezekana. So mimi nafikiri hawana alichokikosea, but tu ni nyakati tofauti, na mimi nimefikia mdogo wao raundi hii, nataka nikamilishe hilo, na naamini pia wanaweza kuwepo pia katika hilo jambo, kwa sababu leo ni jambo kubwa. Mimi nadhani naona kuja vitu vikubwa ambavyo vinafanyika, wenzetu wanafanya vitu vikubwa kwao.
Sure.
So na sisi tunabidi tuchangamke, kwa sababu hizo sehemu pia zina vijana wengi wana vipaji na wana talent.
Kabisa.
So kupitia hili tunaweza tukaendelea kuokoa watu wengine tukawa wengi.
Sure.
Yeah.
Bongo Trendy TV.